Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah adkhulu biha qabri. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. La ilaha illa Allah qabla kulli shay. La ilaha illa Allah ba'da kulli shay. La ilaha illa Allah yabqa rabbuna wa yafna kullu shay. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Nashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-ummata wa kashafa al-ghumma. Wa nashhadu annahu jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwa sababu ya kutekeleza maamrisho ya mtume wetu na mafundisho aliyotuletea, ndiyo tumejumuika hapa kwa ajili ya kutekeleza faradhi ya swala ya Ijumaa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha ya kwamba kabla ya kuiswali swala ya Ijumaa, kwanza kupatikaniwe khutba ambayo itawafungua macho Waislamu, itawaelekeza Waislamu katika kheri, baadaye ndiyo kupatikaniwe ile salatul Jumua. Na sisi kwa kufuata maamrisho haya ndio tukaacha shughuli zetu zote, tukaacha harakati zetu zote, tukaja katika nyumba hii tukufu mapema, na wengine wamekwenda katika nyumba za Mwenyezi Mungu zingine kwa lengo la kufuata haya maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu hiyo tuhusianeni takwa Allah, tuhusianeni kumcha Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa dhahiri. Sambamba na hilo, tukumbushaneni kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wingi. Haya ndio yatakayotufanya tufaulu hapa duniani mpaka kesho akhira. Ndugu zangu Waislamu, katika hizi siku tulizonazo twayashuhudia matukio yanayotokea kwa ndugu zetu Waislamu walioko katika ardhi ya Filistini. Na haya masala si mwanzo na wala hatutarajii kwamba ndiyo mwisho.
Haya masala ni ya zamani, ni mambo ambayo yako Waislamu mahali popote wakidhulumiwa, zile dola zenye nguvu zenye kudai haki za kibinadamu zote hufanya nini? Hunyamaza kimya, zikasubiri ili kutokee jambo dogo Muislamu amefanya, zimbandike jina la ugaidi na zipate sababu ya kumuua na kummaliza Muislamu yule. Hakuna ambaye hatambui katika sisi dhulma wanazofanyiwa ndugu zetu walioko kule za kila siku, watoto wadogo, watoto wachanga kuuliwa bila ya sababu, wanawake, kina mama, watu wazima kukosa amani katika ardhi zao. Ifikie mahali mtoto ili akuwe ni akakulie katika ardhi zingine, si katika ardhi yake alozaliwa. Kwa nini? Kwa sababu hapa kando kuna jirani aliyekaribishwa, kuna Myahudi aliyekuwa hana makaazi, akaambiwa karibu hapa, sisi Waislamu tuna roho nzuri, tuna roho ya utu, keti hapa. Akageuka baada ya kukaribishwa akasema, hapa nkwangu na wewe hapa si kwako, na nitakupiga mpaka utoke uniachie mwenyewe kwangu. Ni haki gani hizo ambazo zafanyika? Ni dhulma kiasi gani ambazo zatendeka? Lakini wakati wayafikiria hayo, yawezekana kuna swali moja la kuzunguka katika nafsi yako: hawa watu hawana utu? Hawa Mayahudi hawana ubinadamu? Hawa Mayahudi hawana mafunzo ambayo yawaelekeza katika, hata kama muna roho chafu, haya sio, hawana roho hizo hawa? Inawezekana swali hili la kuzunguka katika moyo wako, lakini Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ya kuelezea wewe hawa Mayahudi ni watu wana tabia gani, ni watu wana mienendo gani, ni watu wakoje. Ndio ukiwajua walivyo, kuna baadhi ya mambo yakitokea utakuwa waisadikisha Qur'an, watambua kwamba hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliyoyasema ndani ni ya hakika. Hawa watu yale tulioambiwa wanayo twayashuhudia hivi sasa, na tutaendelea kuyashuhudia mpaka kiyama kitakaposimama. Qur'ani ya Mola wetu Jalla Jalaluhu imetuelezea tabia za Mayahudi ambazo wanazo, na wao kama wataka kuikadhibisha Qur'ani wajiepushe na tabia hizo. Qur'ani ikisema huyu mtu ana tabia fulani, na wewe wataka uwaonyeshe watu si kweli, si ujiepushe nayo tu, ili watu wajue kwamba si kweli. Qur'ani imemtaja Abi Lahab, ikamtaja tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, na ikaenda mpaka mwisho ikasema ataingia motoni yeye na mke wake. Alikuwa ni rahisi tu. Hizi aya za shuka yuko, si kwamba ankufa, yuko na nguvu zake, simple. Alikuwa aoneshe kwamba huo si ukweli, motoni mimi siingii. Tumuone amesilimu, amekuwa mu'min, yotenda mambo mema, tuseme hapa Qur'ani mbona imesema kumhusu yeye, alafu mwenyewe sivyo alivyo. Ilikuwa ni hivyo, lakini Qur'ani ikimtaja mtu kwa jambo, huyo mtu atayaona hayo maandiko, lakini kwa sababu ndivyo alivyo hawezi kubadilika. Qur'ani imetuelezea tabia za Mayahudi, na tukizijua tabia zao ndio pale tutajua kwamba ndugu zetu walioko kule wako katika hali ngumu, wako katika kupata mitihani, na sisi hatufai kuketi huku tukawasahau japo kwa dua kuwaombea. Katika tabia ambazo Qur'ani imezitaja kwamba hii ni katika tabia za Mayahudi, na ni nyingi, lakini tutatondoa tondoa baadhi kwa sababu muda wa khutba ya Ijumaa si kama muda wa kufanya muhadhara, hatuwezi kuyazungumza yote tukayamaliza.
Lakini Qur'ani imewasifu Mayahudi kwamba ni warongo. Hili jambo la kwanza. Warongo wa kwanza ni Mayahudi. Na haya nenda kayatizame katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Suratun Nisa, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha'u wa la yudhlamuna fatila unzur kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhib wa kafa bihi ithman mubina. Mwenyezi Mungu asema, alam tara, hukuwaona ama huwajui, ila alladhina yuzakkuna anfusahum, wale wanaojitakasa wanaojiona wao ni wasafi. Ndo tabia ya Mayahudi. Ukienda ukiyasoma maneno yao wanaosema kuhusu wao wenyewe, wana majina tele wamejiita ya kujifanya bora kuliko viumbe wengine wowote. Wanajiita Shi'bullahi al-Mukhtar, wao ndiyo kikundi cha Mungu alichokichagua. Mungu amewachagua wao kuliko watu wengine. Kwa hiyo wao, ukisoma katika baadhi ya maandiko utaona ana haki ya kumdhalilisha mtu yoyote mahali popote. Na haya lau tutapata nafasi tutayazungumza kwa ushahidi. Wapi wamesema hivi, wapi wamesema hivi, katika kitabu gani, mstari wa ngapi, nenda utayaona maneno ya kujitakasa. Wakafikia mahali wakasema, na Qur'ani hili imelitaja katika kujitakasa kwao, wakasema nahnu abnaullahi wa ahibbauhu. Mayahudi wasema sisi ni watoto wa Mungu na sisi ndio vipenzi vyake. Wao ni watoto wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, na wao ndio vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amuuliza Mtume, hukuwaona hao watu wenye kujitakasa na kujiona wao bora? Mwenyezi Mungu akasema balillahu yuzakki man yasha, Mwenyezi Mungu ndio humtakasa anayemtaka. Mbona wajitakasa wao wenyewe, wajifanya wasafi? Hilo ni jukumu la Mungu kumtakasa mtakaye, si wao. Wala yudhlamuna fatila, na si eti wanadhulumiwa. Mwenyezi Mungu hadhulumu mtu. Kisha aya mbele Mwenyezi Mungu akasema hivi, unzur, tazama wewe Muhammad kwa kustaajabu, tazama kwa mshangao. Yani mtume awatizame na ashangae. Kaifa yaftaruna ala Allah alkadhib, jinsi gani wamzushia Mwenyezi Mungu urongo, jinsi gani hawaoni haya. Na hii ni aya moja tu tumeisoma ya kuthibitisha kwamba wao ni warongo. Ziko ayat kadhaa katika Qur'ani zinazothibitisha kwamba Mayahudi ni warongo, na urongo ni katika tabia zao kubwa. Na siku zote mtu ambaye ni mrongo haaminiwi katika jambo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuonya kuhusu urongo, ametuambia iyyakum walkadhiba fa innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Na watahadharisha na tabia ya urongo. Urongo mtu anapoushika ukawa ni mwenendo wake, yahdi ila alfujur, utampelekea kwenye uovu. Wa innal fujura, akifikia kwenye uovu atambue kwamba huo uovu yahdi ila an-nar, wapeleka mpaka wapi? Motoni. Sasa atakuwaje mtu ni mrongo kisha urongo wake umpeleke kwema? Mtume atuambia urongo wapeleka motoni. Atakuwaje urongo wapeleka motoni kisha wao wawe watu wazuri? Tabia ya kwanza katika tabia za Qur'ani, tunazo tabia za Mayahudi tulizoelezwa na Qur'ani, ni kwamba Mayahudi katika tabia zao ni nini? Ni urongo. Lakini pia baada ya kumsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakamjua kwamba huyu ndiye yule tuliyeelezwa katika Taurati, huyu ndiye yani yule tulioambiwa kutakuja mtume ana alama hii, wakamjua Mtume Muhammad ndiye. Qur'ani imesema yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanamjua mtume kulingana na walivyomsoma kama mtu anavyomjua mwanawe. Yani vile ukimwona mtoto wako wamjua hata kuwe vipi, huyu mwanangu. Ndivyo walivyokuwa wanamjua mtume kwamba huyu ndiye.
yule tulomsoma. Lakini baada ya hapo bado wakawa wanatumia urongo kuwaambia watu siye, na ilhali ndiye huyo mtume waliomsoma katika vitabu vao na wamemjua kwamba ndiye. Baada ya vita vya Badr, walipokuja katika mji wa Makka, baadhi ya wanazuoni wa Kiyahudi akiwemo kama Ka'b ibn al-Ashraf na wenzake, walipokuja Makka wakaona jinsi Waislamu wachache watu 313 walivyopata ushindi mkubwa na namna makafiri walivyokuwa wengi walivyoshindwa vibaya. Walianza kusambaza maneno ya urongo na maneno ya chuki, wakawa wawahimiza wale makafiri wajiunge, warudi wende wakalipize kisasi, wakapigane vita na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilhali wajua wao kwamba huyu ni mtume wa Mungu kweli, lakini wanawadanganya watu kwa sababu urongo ni tabia yao. Qur'ani imetueleza. Siku zote ukishamjua yule adui yako yuko vipi, ndio pale utajua kujitahadhari naye na kupambana naye, na wewe watakaniwa uwe vipi. Atakujilia na maneno, utajua huyu si mkweli, sifai kumwamini. Qur'ani imetutobolea siri, hawa watu ni watu wa aina gani. Hii ni tabia ya kwanza. Tabia ya pili katika tabia zao ambayo Qur'ani imetuelezea ni tabia ya hasad. Mahasidi ajabu, mahali popote watakapoingia wakakuta watu wako kwenye vyeo, wako kwenye uongozi, wako kwenye kupeleka mambo, wako kwenye haya na yale, huwahusudu wale watu, wakaenda mbio wale watu washuke chini ili wao wapande juu, wapate wao, wale watu wengine wakose. Ndio tabia yao Mayahudi. Kwa hasad hawana mfano. Nenda ukasome katika Qur'an, Mwenyezi Mungu alipotuambia am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi, ama wanamhusudu mtume kwa zile fadhila ambazo Mungu amempa. Am bimaana bal, wanamhusudu mtume kwa zile neema ambazo Mungu amempa. Walikuwa wakimhusudu mtume katika mambo mawili, wakimhusudu mbona mtume awe yeye, la kwanza hilo. La pili, mbona aruhusiwe kuwa na wake wengi? Haya mambo yakiwa udhi kweli kweli, wakitembea mjini wakisema lau kana nabiyya lashtaghala ani nisa, angelikuwa ni mtume kweli hangekuwa na habari na wanawake. Tungemuona kila wakati yeye na da'wa da'wa na yeye, kila wakati kuongoza watu kuongoza watu na yeye, swala swala na yeye, ibada ibada na yeye, mpaka alipokuwa ana muda na wanawake, yuwaoa, yuko nyumbani mwenyewe, yuwashughulika nyumbani kwa wakeze. Huyo si mtume, mtume hana habari na wanawake. Qur'ani yasema kuwajibu kwamba hizo zenu ni husda. Mtu kupewa utume ni fadhila ya nani hiyo? Ya Mwenyezi Mungu. Na hilo la mtume kuruhusiwa kuwa na wake wengi kutuliko sisi, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu kwake. Qur'ani ikajibu na ikawaonesha mifano ya mitume wa nyuma ambao walikuwa na wake wengi kumliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walipewa utume pia. Qur'ani ikasema faqad ataina ala Ibrahim alkitaba walhikmata wannubuwa wa atainahum mulkan adhima. Mbona mwamhusudu Mtume Muhammad nyinyi? Mbona uhasidi wenu ni mkubwa? Tumewapatia jamaa za Ibrahim, wakikusudiwa kina Nabii Musa, wakikusudiwa kina Nabii Allah Daud, wakikusudiwa kina Nabii Allah Suleiman. Tumewapatia utume, tumewapa hikma na tukawapatia ubora mkubwa. Baadhi ya wanazuoni katika kuelezea hichi kipande tumewapatia ubora mkubwa, wanasema Nabii Allah Daud alayhi salam alikuwa na wake 99. Nabii Allah Suleiman alikuwa na wake takriban 1000, baina ya huru Na baina ya Suria. Wote hao walikuwa wake wa mtu mmoja. Mbona mamhusudu huyu ni? Hamuna lengine isipokuwa ni kwa sababu uhasidi ni tabia yao. Wakimwona mtu Mwenyezi Mungu amempa, huwa lile jambo la waudhi. Na wewe angalia yale ambayo wayafanya hivi sasa kuwafanyia Waislamu wa kule, kama si uhasidi ni nini? Miundombinu na maendeleo yaliyofanywa kwa muda mrefu, wahakikisha ya kwamba tutayaharibu yote, hata kukija suluhu, vita vikisimamishwa, lakini muna miaka kadhaa mwafikiria kujiregesha tena sawa, uchumi wenu wote tumeuvuruga. Uhasidi kama si huo ni upi? Uhasidi wa kwenda kufunga mipaka kama si uhasidi ni nini? Kusiingie madawa, kusiingie chakula, kusiingie sijui kitu gani. Tunaposema uhasidi ndio huo. Haiwezekani wewe wamdhulumu mtu na hautaki mwingine aje amsaidie. Watoto wadogo pia hutaki wapate dawa. Wewe ni nini kama si hasidi? Hizi ni tabia zao ambazo Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imetuelezea kwamba Mayahudi hizi ni tabia zao. Kadhalika katika jumla ya tabia zao ambazo Qur'ani imetueleza ni tabia ya khiana. Khiana daraja ya mwisho ni yao wao Mayahudi. Leo mkikubaliana katika jambo, kesho jambo lile wanaliharibu. Na tukisema khiana, twakusudia kuvuruga kitu chochote ambacho kilikuwa kimpangika. Kwa mfano, ikiwa ilikuwa una mali umempa mtu katika wao akuwekee, atakufanyia khiana. Heshima yako atakufanyia khiana, dini yako atakufanyia khiana, ahadi atakufanyia khiana. Kila jambo ambalo ulimwamini atakuonyesha kwamba sisi hatuaminiwi. Ndio tabia ya Mayahudi. Nenda kaisome aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia maneno haya, fabima naqdhihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyah yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa nasu hadhan mimma dhukiru bihi wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu asema kwa kuvunja kwao ahadi, wazungumziwa Mayahudi, kwa kuvunja kwao ahadi tuliwalaani, la'annahum, tuliwalaani, waja'alna qulubahum qasiya, tukawafanya nyoyo zao zimesusua, wana roho ngumu ajabu. Hii ni Qur'an ndio atuambia, yuharrifuna alkalima an mawadhi'ihi, maneno ya haki wanayapondoa, wanayabandika sehemu ambayo siyo yake. Wanasu hadhan mimma dhukiru bihi, wakasahau sehemu ambayo wameamrishwa. Wameamrishwa hivi katika Taurat, wakasahau yale, wakaanza kutunga yao mengine. Mwenyezi Mungu sasa amwambia mtume baada ya maneno haya, amwambia hivi, wala tazalu, wewe Mtume Muhammad hutoacha kuwa tattali'u ala kha'inatin minhum, wawaona makhain miongoni mwao. Kila kuchapo Mtume Muhammad utaona khiana mpya ikifanywa, kila kuchapo utaona Mayahudi wakifanya khiana mpya. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, illa qalilan minhum, isipokuwa wachache katika wao, wale walioslimu, wale walioingia katika Uislamu wakamwamini Mtume, labda hao kwa sababu ya ule Uislamu. Waliobakia wote, kila kuchapo utaona khiana mpya mpya wakizifanya, na hilo jambo ni katika tabia zao. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ilifikia mahali wakawa wanawaua manabii wa Mwenyezi Mungu na wanakufuru bila ya haki, ikafikia mahali ikabidi wajaaliwe wawe mayonda kwa namna walipofikia mahali pabaya. Wakaambiwa sasa, nyinyi kwa kuwa twawaeleza hamuelewi, kuweni mayonda. Wakageuka mayonda. Sasa watu wenye tabia kama hizi, wewe watarajia ni lini watakuwa na huruma, halafu waseme hawa wacha tuwahurumie, ni binadamu kama sisi?
Tuachane na dini, ubinadamu. Lini watakuwa na huruma ya sampuli hiyo? Hawawezi kuwa na huruma kabisa. Na haya yote tutayatambua kwa sababu Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imetufichulia siri. Katika jumla ya tabia zao, tukienda kwa haraka haraka, ni tabia ya kuwaua manabii. Kuuaua ni tabia yao. Hakuna watu kuanzia Mungu aanze kumuumba Nabii Adam mpaka leo walioua manabii kama Mayahudi, itakuja kuwa binadamu wa kawaida. Wameua mitume kweli kweli. Kwa siku moja walikuwa waweza kuua mitume kadhaa, mmoja wawili kwa siku moja, wawaua kweli kweli. Ukisoma baadhi ya wanazuoni waelezea katika vitabu vao, wanasema Nabii Allah Shuaib alayhi salam alipokuwa akijaribu kuwaongoza, walimwambia tutakuua wewe. Na kweli ile siku walopanga kumuua Nabii Shuaib alikimbia akakimbia. Baadhi ya wanazuoni wasema akaenda katika mti, mti ukafunguka, akaingia ndani ya ule mti kujificha, lakini sehemu katika nguo yake ikawa bado iko nje ya ule mti. Walipofika wakajua kwamba yuko ndani ya huu mti kupitia kile kijinguo ambacho kimebakia nje ya ule mti. Kitendo hicho ilikuwa kitoshe kwamba huyu ni mtumi kweli, ilikuwa itoshe kwamba ni muujiza, washtuke. Mti kufunguka, mtu aingie katikati, urudi ujifunge, na hapo ndani mtu yuko salama bila tatizo lolote. Lakini bado kikawazidishia roho mbaya, wakachukua msumeno wakaugawanya mti katikati, na yeye wakamgawanya mara mbili. Mwenyezi Mungu kwa sababu hiyo, ukiendelea kusoma wanasema Mwenyezi Mungu akawatumia Wafursi, wakati huo akiongozwa na mfalme mwenye roho mbaya aitwa Sanharib, aliwaua kuwaua nusra wamalize. Mwenyezi Mungu huruma yake ikapita kwao, wakaachwa, wakarudi tena katika vitendo vile vile, wakaendelea kuua manabii, wakafikia kumuua Nabii Zakaria na Nabii Yahya alayhim assalatu wassalam. Walipofikia katika hawa kuwaua, Mwenyezi Mungu akawatumia tena jeshi lengine lililokuwa likiongozwa na mfalme mwenye roho ya kikatili aliyokuwa akiitwa Bukhtanasar. Aliwaua kweli kweli. Walipofika wataka kumuua Nabii Isa alayhi salam, ndio Mwenyezi Mungu akampandisha Nabii Isa wapi? Mbinguni. Mtume aliyekuwa kabla ya Nabii Isa, na wako mitume ambao majina yao hatuwajui kama Qur'an ilivyosema, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayk. Kuna mitume tunkutajia, kuna wengine we Muhammad hata bado hatujakwambia hata majina yao. Mitume walikuwa wengi, waliwaua wote. Walipomuua yule wa kabla ya Nabii Isa, aliwaambia mimi ndo wa mwisho, atakayekuja baada yangu hamtamweza. Ndio hapo Mwenyezi Mungu akampandisha Nabii Allah Isa wapi? Mbinguni. Kisha badala yake kukawa na mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimgeuza sura akafanana na Nabii Isa, wakamshika yule wakamuua, wakamsulubu, kisha alafu ndo wakasema huyu ndo Isa, wakati Mwenyezi Mungu amempandisha Nabii Isa wapi? Amempandisha Nabii Isa mbinguni. Hii ndio hali katika tabia zao ya kuwaua manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wangapi na wangapi ambao wamewaua bila ya huruma, bila ya sikitiko lolote. Qur'ani atuambia kila walipojiliwa na mtume, yule mtume ikawa yuwaelezea mambo ambayo roho zao hazitaki, walikuwa wakimuua. Afakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Kila akiojilia mtume ambaye roho zenu haziridhiki na mafundisho yake, ili mtume akae salama lazima awafuate wao. Yule mtume ili wasimfanye kitu, ni yule mtume akija awafuate wao. Sasa itakuwa umekuja na ujumbe gani? Umekuja kukataza maovu, na ili ubakie salama ni uwaache waendelee na maovu. Ukikataza wauliwe. Wamewaua wangapi?
Itakuja kuwa watu wa kawaida, watu kama sisi ambao wana chuki na sisi, hawawezi kutuacha kabisa. Katika tabia zao ambazo Qur'ani imetaja ni tabia ya kufanya ufisadi katika ardhi na kusababisha vita katika dunia na kusikia raha kubakia katika ukafiri. Qur'an ametuambia hiyo ni tabia zao. Wanapenda sana ufisadi ukienea, vita vikipatikana, moto ukiwaka, wabakie katika ukafiri. Ndio wenyewe usikia raha wakiona vita vachocheka hapa na pale, hapa na pale, vita vaendelea. Wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walijaribu kuchochea vita vya Aus na Khazraj viregee. Aus na Khazraj walipigana vita vya miaka mingi, wengine wasema miaka karibia 140. Ni visasi tu, watu hawaelewani, vizazi na vizazi vyaja vyarithishwa chuki. Chuki ya mababa yaja kwa watoto, watoto wakiwa watu wazima, chuki iko kwa watoto wao. Mtaishi hivyo mpaka lini kwa chuki hizo nyinyi? Mtume alipokuja katika zile awaliyat, mambo ya kwanza kwanza aliyoyafanya, akha baina almuhajirina wal ansar, alitia undugu baina ya muhajirin na kina nani hao ansar, wakageuka kitu kimoja, wakageuka waelewana. Na huku nyuma walikuwa na vita, vita vyao vya mwisho vikubwa ni vita vilivyokuwa vaitwa Yaumu Buath. Waliuana siku hiyo, walimalizana kweli kweli. Mtume akaja akawafanya wakawa ndugu. Siku moja amepita Myahudi mmoja akawaona Aus na Khazraj pale msikitini kwa Mtume wameketi wapiga stori wakicheka, wana furaha wenyewe, wana raha, mambo ya zamani tushatupa nyuma. Akakuta hili jambo kwetu ni hatari, hawa hawafai kuelewana, hawa wafaa wakiwe na uhasimu milele. Wakaenda wakamfuata mtu fulani Myahudi, wakamwambia nenda kakae na wale, piga nao story, alafu anza kuwakumbusha mambo yao ya zamani. Yule Myahudi akaenda akakaa nao wakazungumza, kisha akaanza kuwakumbusha, wewe wasema nini? Wewe si ndio uliwaua watu wa huyu? Wewe wazungumza nini? Kwanza wewe si ndio ulimkata kichwa mtu wa yule pale? Akaanza kuamsha zile hisia, ndio kuwasha moto wa fitna, kuwasha moto wa vita. Wakawa wamefikia mahali Aus na Khazraj wameanza kuinuliana mapanga, wataka kurudi katika mambo ya zamani kwa sababu ya fitna zilizoletwa na nani? Na Myahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatadaraki, akarudi akawakanya, akawa yuwaonya kwa ukali, mwataka kumwagana damu, mrudi katika zamani, wa ana baina adhhurikum, mimi niko. Yani mwataka mrudi katika vita, mimi niko. Mtume akawa mkali, ndio wakarudi katika hali yao ile ile ya utulivu. Kuleta vita. Mtume siku moja amekwenda katika moja katika nyumba za Mayahudi. Alipofika, lengo ilikuwa amekwenda kuzungumza na wao, kuna baadhi ya mauaji yametokea hivi, kuzungumza katika masala ya dia, tulipe vipi? Wakakubaliana wale Mayahudi, mtume yuko kwao, kwamba wachukue jiwe kubwa wakae mahali wamtegeshe mtume, wamwangushie lile jiwe, mtume afe. Mtume pale pale akajulishwa na Jibrili, akawaamrisha masahaba waliokuwa nao tuondokeni. Vitimbi vya kweli kweli. Na hata yule mwanamke wa Kiyahudi aliyempelekea mtume nyama aliyeipika vizuri, baada ya kuuliza uliza habari, Mtume Muhammad apenda nini? Apenda nyama. Katika nyama apenda sehemu gani? Apenda sehemu hii. Akaenda akanunua nyama, akaipika, akaikaranga vizuri na akaitia sumu ili mtume afe. Angalia namna gani wapenda kuwasha moto wa fitna na vita viendelee katika ardhi. Haya yote Qur'ani ya Mwenyezi Mungu yatuelezea ili tuweze kuwajua hawa watu ni watu wa aina gani. Mwenyezi Mungu atuambia, wa alqaina bainahumul adawata wal baghdhaa ila yaumil qiyamah kullama awqadu naran lilharbi atfaaha Allah, kila wakiwasha moto wa vita Mwenyezi Mungu ule moto yofanya nini? Yuwauzima. Kumaanisha wao ni watu wenye tabia za kuwashawasha Moto wa nini? Wa vita duniani, damu imwaike. Ndugu zangu Waislamu, tumalizie jambo moja la mwisho, ingawaja masala haya Qur'ani imeyataja kwa urefu na ni masala mengi, tumefanya tu kuyakatakata ili ujumbe wa leo ufike, tuweze kuzijua tabia zao ambazo Qur'ani imetueleza. Jambo la mwisho, hawa watu Mayahudi katika tabia zao ni kwamba wao ndio wa kwanza watakaomfuata Masihu Dajjal. Masihu Dajjal atakapokuja ndio wao wa kwanza watakaomfuata Masihu Dajjal, na huku wana vitu vya kiuchawi uchawi wanafanya ili kuwafanya watu wengine waamini kwamba Masihu Dajjal ni Mungu, wamfuate na wamwamini Masihu Dajjal. Wa kwanza watakaomfuata Mayahudi. Nenda ukaisikilize ile hadithi ya Abdullah ibn Abbas aliposema, Ad-Dajjalu awwalu man yatba'uhu 70,000 min al-yahud. Dajjal wa kwanza watakaomfuata wamuamini ni Mayahudi 70,000 watakuwa nyuma yake, wamwambie wewe ni Mungu kweli, wewe kweli tumekukubali, na atatoka katika wao Mayahudi. Dajjali atatoka katika wao kina nani hao? Mayahudi. Ukisoma katika hadithi za Mtume, babake na mamake watakaa miaka mingi hawapati mtoto, wataketi miaka, kisha ndio watakuja mzaa huyu bwana atakayekuja kuleta ufisadi katika ardhi nzima. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonya kwamba Masihu Dajjali yuko hivi, yuko hivi. Hakuna mtume aliyemsifu na kumuelezea vizuri kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tupate kumjua tujikinge naye. Ataanza ataambia watu mimi ni nabii, ataongeza ataambia watu mimi si nabii, mimi Mungu mwenyewe. Ataendelea sasa kupoteza watu, apite mahali awaambie watu niaminini, maisha yenu yawe mazuri. Watu wakimwamini maisha yao kweli yawa mazuri, mambo yabadilike. Kwengine niaminini, mambo yawe mazuri, wakikataa maisha yawe mabaya hapo. Amwambie mtu sema wataka nini uamini mimi ni Mungu? Mtu amwambie nataka nimuone babangu na mamangu, na kuna uchawi uchawi wafanyika hapo. Umeona baba amesimama, mama huyu akwambia mwanangu huyu Mungu kweli, muamini. Ataleta fitna kweli kweli. Mtume akatuonya, na ndio katika njia za kujikinga ile tukahusiwa tusome Suratul Kahfi siku ya Ijumaa. Tukisoma nini hiyo? Suratul Kahfi siku ya Ijumaa. Akiwa atatokeza katika muda huo, wewe utaokolewa naye. Suratul Kahfi imetupwa kwa kiwango kikubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea ili tuweze kujua namna gani tutajikinga naye. Nabii Isa atakaposhuka, atashuka kwa sababu ya kumuua Masihu Dajjal. Ukisoma hadithi za Mtume zasema Nabii Isa atashuka na ataingia msikitini, ni Masjidul Aqsa. Ataingia, imamu wao yuko hapo yuwaswalisha. Imamu atajua kwamba Nabii Isa ameingia, atataka kurudi nyuma ili Nabii Isa apite kiblani aswalishe. Nabii Isa atamwambia endelea, mimi sikushuka kama nabii, nimeshuka kama mfuasi katika wafuasi wa Mtume Muhammad. Hakuna nabii baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi hapa ni mfuasi, si mtumi. Yule ataendelea kuswalisha na milango imefungwa. Kimaliza swala ataambia tufungueni mlango. Hapo Mayahudi wa Waislamu kweli kweli, fungueni mlango. Watu wataambia Nabii Isa, tukifungua mlango tutauliwa. Ataambia fungueni mlango. Ukifunguliwa, wale Mayahudi watakuwa watakakuja mbio, wakiangalia hivi Dajjal atamuona Nabii Isa na yuwajua huyu amekuja kwa sababu ya kunimaliza mimi. Atajeuza barabara, ataanza kutifua mbio nyingi. Nabii Isa atamwambia wewe ni wangu, nimeshushwa kwa ajili yako tu. Mayahudi wakiona Mungu wetu yuararua mbio, Mungu wetu atifua vumbi, kila mmoja ataanza kutafuta mahali pa kujificha. Niingie wapi nisalimike? Nende nikajifiche wapi ili niwe salama? Wataanza kujificha nyuma ya miti, wataanza kujificha nyuma ya mawe. Mtume asema mawe siku hiyo yatazungumza, yatakuwa yakisema, ewe Muislamu, huyu hapa kafiri nyuma yangu amejificha, njoo uje umuue. Muislamu yuaenda yuammaliza ule Myahudi. Kwa namna ambavyo siku hiyo mambo yatakuwa yamewageukia, Mwenyezi Mungu atatamsha miti, atatamsha mawe. Huyu Myahudi amejificha hapa, Njoo uje umuue. Mtume akataja kuna mti fulani huo hautosema, Myahudi atajificha nyuma na huo mti utanyamaza. Kwa nini? Mtume akasema kwa sababu ni katika miti yao, huo hauongei. Mtu atajificha nyuma na utanyamaza. Watauliwa kama kitu chengine wakati huo, baada ya Nabii Isa kufanya nini? Kuteremka katika hii ardhi kwa ajili ya kummaliza Masihu Dajjal. Ndugu zangu Waislamu, masala kama haya tunapoyazungumza ni kwa sababu tuweze kujua adui gani ambaye yuwatunyemelea sisi kutumaliza. Qur'ani imetuambia Waislamu hawana adui mbaya zaidi kumliko Myahudi. Latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Adui mkali zaidi kwa Waislamu ni Myahudi, hakuna adui mkali kumliko yeye. Na anapoitwa mkali, ina maana na uadui anaotufanyia nao pia ni mkali kumshinda adui yule, kumshinda adui yule. Ni adui ana nafuu, yule ni adui ana afadhali, yule ni adui ana afadhali. Huyu uadui wake ni ule mkali, Qur'ani imemtaja, ana uadui mbaya sana. Hapo ndio tukawa hatuna budi, ni lazima tumuombe Mwenyezi Mungu awaokoe ndugu zetu kule. Ni lazima tumuombe Mwenyezi Mungu awape nusra ndugu zetu kule. Wakishinda wale, tumeshinda sisi, kwa sababu sisi na wao ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa, wale ni ndugu zetu. Ushindi wa Aqsa, Aqsa kukombolewa, Mayahudi kutolewa, ni ushindi wetu sisi Waislamu, si ushindi wa watu wa pale. Ndio maana tukawa lazima tulete kunuti, lazima tuombe Mungu, lazima tumuombe Mwenyezi Mungu awanusuru, awape ushindi wao na vizazi vyao na vizazi vya vizazi vyao, kwa sababu huo wote ni ushindi wetu sisi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na kwamba wakati umesonga, lakini tusiwasahau ndugu zetu hawa kwa dua. Kila tunapoketi tuwakumbukeni kwa dua, tusemeni ya Hayyu ya Qayyum kwa wingi, ili Mwenyezi Mungu awape nusra. Kila mmoja ainue mikono kwa dua azijuazo yeye, kwa lugha aijuayo yeye, amuombe Mwenyezi Mungu kwa muda wake. Mwenyezi Mungu awape ushindi wale ndugu zetu, ushindi mkubwa, ushindi ambao utatufanya Waislamu tuamke katika usingizi ambao twaulala. Insha Allahu Taala. Kwa haya tuliyoyasema, ikiwa ni mazuri ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, na ikiwa kuna mahali pana neno ambalo si zuri, hilo letu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.